Amekuwa akiongelea msemaji wa jeshi la polisi. Nafikiri tuache pending kwa sababu ni swala ambalo
Atazungumzia
Lipo nje sana.
hiyo, anazungumzia Bwana Misime.
Okay, sawa.
mimi zaidi najikita na masuala ya
Ya
Ya elimu.
elimu ya usalama barabarani.
elimu, yeye anatoa elimu.
Okay, sawa. Mimi nadhani kwenye swala la elimu hapa tuwazungumzia ndugu zetu bodaboda, kwa sababu bodaboda miongoni mwa watu ambao wamekuwa ni changamoto kubwa. Watu ukiwa kwenye gari, sisi ambao tunapanda daladala utasikia huyu kapita, huyu kapita, na wamekuwa wakisababisha sana ajali.
Mara nyingi sana Yeah.
Nyinyi kama watu ambao watu wa usalama barabarani mnajaribu vipi kuhakikisha watu wanapata elimu ya kutosha?
Watu wa usalama barabarani.
Maana wengi wao kwa research tu ya kawaida ambao sisi tunatoka kwenye mitaa yetu, leseni zao zinakuwa ni changamoto.
Ajabu sijajua research ipi umefanya.
Yeye ana research zake, sio ndo
Lakini
Za mtaani
zitoa wapi.
labda kwa mtazamo wa muonekano kwamba labda hana leseni.
sasa watu wa mtaani. Mtazamo wa muonekano tu.
Sasa labda niseme hivi, katika hili kundi la waendesha pikipiki kuna karibu waendesha pikipiki wa aina tatu.
Sahihi kabisa.
Wa kwanza ni wale maafisa usafirishaji wenyewe ambao wanakuwa na vijiwe vyao, wengine wanasafirisha kwa njia ya mtandao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa maana wanatoa huduma ya kibiashara ya kusafirisha abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu
Sahihi. Hao. Sahihi.
Nyingine.
nyingine. Lakini la pili kuna waendesha pikipiki binafsi, kwamba wewe una pikipiki yako unakuja nayo ofisini, unatoka unaenda nyumbani kwa ajili ya kukusaidia usafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Usafiri tu kaya.
Lakini la tatu sasa nafikiri ndio hao ambao labda unawasemea wewe. Sasa hivi wamepewa jina maarufu kama vishandu.
Vishandu, vishandu.
Umeelewa? Ambao kimsingi hawana sifa
Wazee wa haraka sana.
Hawana sifa.
ya udereva na pengine wanaposema hawana hata leseni,
Kabisa.
Wale wanaoendesha wamekaa hivi kwenye pikipiki
na wao
Na kajifunzia nyumbani.
Na mziki mkubwa.
hawana vijiwe hivyo kwa sababu hawapo katika urasimu ule ambako pikipiki yake anapaki nyumbani.
Una simu.
Watu ndio labda wamekubaliana, wajimobilize watatu wanne, wanapikana mishikaki waenda beach. Sasa akikutana na wewe ukimpiga mkono hakatai, anaona kwamba hii ni pesa, kwa hiyo anakubeba.
Mm.
Kwa hiyo wewe hata wewe kama mtumiaji wa hivi vyombo vya usafiri lazima uangalie ni nani ambaye anakuchukua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini la pili kwamba hawa si kwamba labda wanatokea sehemu labda ni polini, tunaishi nao majumbani na pengine sisi wenyewe tuna motivate kwa kuwanunulia pikipiki wakati hawana mafunzo yote, kwamba akakaa tu nyumbani huyu, kwa hiyo tumpe pikipiki itamsaidia.
Hawana mafunzo maalum. Piki
Kumbe unampa pikipiki ndio unamsababishia ulemavu, unampa pikipiki unamchochea kufanya uhalifu mwingine kwa kukopa mkoba, aidha simu za watu.
Kweli kabisa.
Unampa pikipiki unaenda kumsababishia kifo kwa sababu hana uelewa juu ya masuala mbalimbali ya usalama barabarani. Kwa maana kwamba hawa maafisa wa usafirishaji wengi wao tayari wana leseni, lakini hii elimu ya usalama barabarani wanapatiwa kwa sababu moja ya elimu ambayo tunaitoa ni kwenda kutembelea hivi vijiwe vya maafisa usafirishaji, kuwahamasisha kufuata masuala ya usalama barabarani, lakini na wao kutoa taarifa za kihalifu pindi ambapo wanapoona katika maeneo husika, kwa sababu anaweza kambeba mtu kumbe ana silaha na yeye kashangamua kwamba huyu mtu ana silaha, lakini pia anajua sana mbeba huyu mtu mbona kila siku saa 9 za usiku tu, ikifika saa 9 za usiku ndo anampigia njoo nichukue.
Yes.
Ikifika sehemu anamwacha ubongo pale, anamwambia basi nitakupigia simu kila siku. Kwa hiyo ni watu ambao pia tunashirikiana nao katika masuala mengine ya kihalifu. Kwa hiyo wale ambao unawaonaga wale sio madereva, ni wale ambao labda wewe kama kaka yao ukemee sasa ukiwa nyumbani kwamba mbona mtoto wa fulani hajasomea, hajui chochote, mbona leo anaendesha pikipiki?
Waambie wasiendeshe.
Lakini mbona yuko katika makundi ambayo si mazuri, ambayo anaweza ni kijana mtoto mzuri ambao tunamfahamu, ambao utampelekea kwenda kujiingiza kwenye uhalifu. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wale ambao wananisikia, hasa ambao ni vishano, waondoke kwenye ile kundi, kwa sababu pia hata jina lenyewe si zuri
Vishandu. Sio nani aliwapa hilo jina, wanaitwa vishandu.
Ndugu zangu.
wao wenyewe wanapeana kwamba wale ni vishandu kwa namna wanavyopita, mikao yao.
Vishandu. Na maana kila vituo sasa hivi kila vimesajiliwa, vituo vya bodaboda vingi vimesajiliwa. Na ndio maana wanashauri watu wa usalama barabarani tuchukue watu ambao tunajua kwenye vituo na wana namba.
Yaani kweli, kwa mfano katika jiji la Dar es Salaam unajua kabisa kabisa kuna Kinondoni, kuna Ilala, kwa namna ambavyo walivyosajiliwa. Kwa hiyo pia hata muonekano tu huwezi kuchukuliwa na mtu yoyote.
Amevaa seni.
Angalia mtu ambaye anaweza, mtu kavaa kipensi, kanda mbili kama anataka kudondoka,
Amekaa pembeni.
amesuka hajasuka, yani hata kama anang'aa kiasi gani, lakini angalia kwamba huyu kweli ni mtoa huduma. Kwa sababu hawa tunaongelea watoa huduma ambao
Huduma.
Huduma.
serikali imewarasimisha na inawatambua kwa namna ambavyo wanachochea katika masuala ya kiajira.
Wanawatambua.
Sasa Sergeant Abdalla, lakini nilikuwa natamani kufahamu sifa za dereva bora ni zipi? Maanake tunajua watazamaji wetu wa KASACO wanatamani kufahamu, nikimwona dereva huyu nijue kweli huyu dereva bora. Sifa zake ni zipi?
Dereva bora unasema, naweza nikasema ni swali la ujumla sana umeniuliza, lakini ni mada ambayo mara nyingi katika masuala ya usalama barabarani huwa tunaifanya kuweza wewe mtangazaji kumjua, lakini na wadau wengine wa usafiri kwa maana abiria kadhalika na unaotumia barabara kumjua dereva bora, ambao pia inaweza ikamsaidia hata wewe kuweza kusema huyu ananifaa kuwa dereva wangu. Kwa sababu katika kada ya udereva kwanza kuna madereva ambao wanaendesha magari ya kibiashara na kuna madereva ambao wanaendesha magari binafsi na kuna madereva ambao wanaendesha magari ya umma kwa maana ya serikali na kadhalika. Sasa wote hao ni madereva wanasomea udereva awali, baadaye wanapanda kulingana na mahitaji yao. Sasa udereva wa awali ni ule udereva ambao unaupata mwanzoni kabisa kufundisha namna ya gari kuliendesha, mifumo yake inavyokuwa, lakini kadhalika kujua sheria za usalama na alama na michoro ambayo utaenda kutafasiri wewe, kwa sababu barabara tunasema inaongea. Sasa inaongeaje? Ni michoro, alama na ishara. Ukijaribu kutafasiri itakwambia hapa pinda kushoto, itakwambia hapa nyoosha, itakwambia hapa punguza mwendo. Kwa hiyo ukishajua vizuri kama ambavyo uliuliza awali, utajua. Sasa dereva bora kwa labda kwa ufupi ni dereva ambaye anaelewa masuala yote yanayohusiana na usalama barabarani ikiwemo michoro na sheria pia. Lakini dereva bora ni yule pia anasema anawajibika kwa mwajiri wake. Dereva bora ni yule ambaye anawajibika kwa mwajiri wake, lakini na maafisa wengine ambao wanamsimamia.
Kwa mwajiri wake.
Sasa katika swali hilo unaweza ukasema mbona mimi dereva wakati ni gari ni ya kwangu. Sasa hapo utapambanua wewe unawajibikaje, kwamba kama ni mwajiriwa, umeajiriwa labda na taasisi, kampuni, kadhalika labda uko serikalini, basi utawajibika kwa mwajiri wako.
Yeah.
Lakini dereva bora pia ni dereva ambaye ni mvumilivu. Kwa sababu gari inaweza ikakuharibikia popote, aidha polini,
Njiani, okay.
Sahihi kabisa.
gari ya kampuni au gari la mwajiri wako limekuharibikia mazingira ambayo ni hatari na sio rafiki. Haimaanishi kwamba sasa gari utelekeze uondoke, gari la mtu. Kwa lazima awe mvumilivu.
Kuna wengine wanakosa uvumilivu wanatelekeza magari.
Kwa kweli.
Nadhani hapo kuna funzo. Ndio tukoniambia ili uwe dereva bora lazima kwanza ulijue gari vizuri.
Nimesema baada ya kupata mafunzo ya awali ya